Na haujakoma moyo wangu, hauniishi ndoto zangu, waizurura akili yangu, unanionea nakoma moyo wangu mie, kitanzi nining'inie, nakoma naugua mwambie, yani tangu wanisusie, nakoma baby darling ye, asa vipi nisinzie, nakoma.
Tangu naanza kuimba, unajua kila mtu huwa wanaamini kwamba kila mtu ni mwanamuziki, lakini kwangu mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Baadaye nikaja kugundua kwamba sio kwamba nitaishia kuimba bafuni tu, kwamba naweza nikaimba na watu wakasikiliza, nikafanya recording. Kwa hiyo historia yangu ya muziki imeanzia tangu nikiwa chalii sana, lakini mpaka leo nimekuwa hivi. Nadhani ni vile ambavyo niliamua kujiongeza kutokana na pale ambapo nilikuwa naweza kufanya.
Umeshawahi soma kuhusiana na masuala ya muziki ama masuala yote kuhusu sanaa?
Kusoma darasani, kama kusoma darasani kwamba ile taaluma labda unakaa na watu, hapana, lakini huwa napitia pitia sana mtandaoni kwa sababu vitu vingi vipo mtandaoni sasa hivi.
Nani alikwambia kama una talanta ya muziki na ukajua kama unaweza ukaingia studio na ukafanya?
Mtu wa kwanza kuniambia kwamba nina talanta ya muziki ilikuwa niko shule ya msingi Mbogela, nimesoma hapa Mbogela hapa nyuma. Kuna watu ambao nilikuwa nikiimba wananisikiliza, "Oh mwanangu, kama unaweza kuimba," sema kipindi hicho tulikuwa wadogo wadogo sana. Ila nilivyoenda sekondari kuna mablaza fulani hivi ambao walikuwa wananichangia changia 200 niende nikaperform kanisani, tulikuwa tunaimba nyimbo fulani hivi kama za Michael Jackson, tunacheza ki Michael Michael hivi. Tulikuwa tunaimba tunacheza, lakini hatukuwa tunatunga kipindi kile. Kwa hiyo talent ilikuwa inaanza kukua tukiwa tunaimba mbele za watu, tuna perform na nini, lakini hazikuwa nyimbo zetu. Kwa hiyo tunazibadilisha zinakuwa kama nyimbo za dini, tunaziimba kanisani, lakini ilikuwa ni kwa niseme kwa namna hiyo, hapo ndo talent ikawa inakuwa.
Mara nyingi wazazi wanakuwa wanawakazia sana watoto kwenye mziki. Kwako ikoje kwa wazazi ambao wanakusukuma au na wewe wanakuvuta kama ubaki nyumbani?
Kwangu mimi kwa wazazi kwanza ni nashukuru Mungu kwamba kwa wazazi wao wameniacha mimi niamue nini naweza kufanya, kwa sababu wanaamini kwamba ninajua nini nakifanya na itakuwa ni sahihi kama nikiona inafaa kufanya. Wao wanachoweza kukifanya ni kwamba watanishauri tu, bwana, hiki kitu usifanye, hiki kitu kafanya, lakini tofauti na hivyo sidhani kama wanaweza wakaniambia bwana usifanye hiki kitu, labda wakanishikia viboko. Sasa hivi mimi ni mtu mzima.
Mziki unakupa nini CABADDI?
Mziki kwanza unanipa burudani ambayo unahitaji. Unajua kwa mwanamuziki ukiwa unaimba, cha kwanza unafurahia kufanya unachokifanya. Kwa hiyo mimi nafurahia kuimba mziki. Kwa hiyo nikiwa naimba furaha, amini nikiwa naimba mziki napata ile furaha ninayoitaka. Cha pili, mziki unanipa watu ambao sikuwa nao kabla. Kuna watu nimefahamiana nao kwa sababu ya mziki. Cha tatu, mziki umenifunza vingi kwa sababu unapoimba mziki, unapokutana na watu pia unajifunza kuishi na watu mbalimbali. Niseme ni hivyo, mziki umenifanya nikajijua mimi zaidi kuliko ambavyo ilikuwa kabla.
Unatamani kufika wapi ukiwa unafanya mziki wako?
Cha kwanza ninachotamani kufanya ni kwamba natamani siku moja nikafikia malengo ya, I mean, malengo yangu makubwa ambayo natamani kufikia kwenye mziki ni kwamba maybe one day na mimi nikaja kushika matuzo makubwa. Unajua watu wengi tunatambua kwamba mtu aliyefanikiwa ni aliyeshika matuzo makubwa ambayo wanashika wenzetu. Nadhani tukisha kufikia nikawa msanii wa kimataifa, labda nikawa naweza kushinda tuzo za kimataifa, naweza nikawa na labda ninamiliki vitu labda ambavyo na vihitaji. Unajua kila mtu anatamani kuwa na kitu fulani. Naamini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikanipa kwenye mziki na ndo mafanikio ambayo nahitaji kupitia mziki.
Nimeona nyimbo zako kama mbili. Ya kwanza umeimba mwenyewe inaitwa Uje, lakini ya pili umemshirikisha Jack Silver. Nafikiri inaitwa Nakoma, eh?
Naam.
Yeah. Kwa nini nyimbo mbili? Kuna zingine ziko jikoni au ikoje?
Kwa sasa hivi nyimbo ambazo nimeziachia ni tatu, sio mbili. Nina ngoma ya kwanza inaitwa Nakoma, niliimba peke yangu. Ya pili ambayo nilikuja kuimba na Jack Silver ilikuwa inaitwa Nakoma pia, lakini ni remix yake. Nikaja nikaimba Uje ambayo niliimba peke yangu, nimetoa nyingine inaitwa Amaka ambayo ndo sasa hivi ndo current, ndo ngoma ambayo niko nayo sasa hivi na naipromote, ipo YouTube pale. Au ukiingia kwenye akaunti yangu unaipata. Akaunti inaitwa CABADDI_TV.
Okay, CABADDI, unaimba mziki fulani ambao pengine Jay Melody anaimba, Baraka da Prince amepita pita kwenye aina ya mziki ambao unaofanya. Unafikiri ni namna gani sasa wewe unakwenda kupenetrate kwenye lile soko ambalo wengine wakubwa tayari walishaingia?
Okay, kwa sasa hivi ukiangalia kwa muziki wingi, amini kwa muziki mingi ambayo inaimbwa, sidhani kama kuna mziki mpya ambao umeingia sokoni. Zaidi ni watu wanachukua miziki ambao waliimbaga watu wengine, wanai modify kidogo, wanaimba wao ngoma zao, au watu wengine wanaweza akakopi kidogo akabadilisha lugha akaongeza ladha kidogo. Nadhani hakuna utofauti sana na watu wengine, ila ni mimi ambao nimeamua kutembea na hiyo style, na haina maana kwamba siwezi kunyumbulika. Ninaweza nikanyumbulika, na kwa nyimbo zitakazofuata huenda ukanisikia kwa staili nyingine tofauti. Kwa hiyo Ni namna tu ambavyo naangalia mimi nawezaje nikaingia kwenye soko. Kwa hiyo style yoyote ya muziki naweza nikaimba. Sijafanikiwa sana nikapiga hilo show labda zito na nini, lakini ikitokea naweza nikafanya. Nimefanya kama show tatu hivi, naweza nikaziita hizo ndo show, tofauti na zile ambazo unaimba watu wapo wawili watatu, lakini zile show ambazo unaona kuna watu wengi unahitaji confidence ni kama tatu nzuri. CABADDI ni mtu mmoja ambaye anapenda sana niseme kwamba mimi napenda sana nika socialize na watu. Mimi ni mtu wa watu na naamini kama kwenye haya maisha bwana, nikiweza kuishi vizuri na watu basi nakuwa nimeweza kuwini kitu kikubwa sana. CABADDI nje ya mziki ni kwamba ndo mtu aina hiyo hapo, ni mtu wa watu sana, anapenda sana watu, lakini ukiingia kwenye mziki, kwenye social media ni mtu fulani ambaye utamuona kama ni comedian fulani hivi, kwa sababu sometimes unaweza ukacheki posti zangu na akaunti yangu sijaitambulisha, inaitwa CABADDI_TZ, yani C A B A D D tena alafu I, unaweka kale kadishika pale chini alafu TZ. Kwa ni hivyo, hiyo CABADDI_TZ.
Hiyo ni Instagram.
Hiyo ni Instagram account. Ukienda Facebook unanipata kwa jina la Ben Brown, yani Ben ni B N B E N alafu Brown kama Brown. Kwa hiyo ni hivyo ndo unapatikana kwa Facebook, huko kwa mama Twitter na nini, account yangu ilifungiwaga kule bwana. Labda nikifungua tena.
Sawa, nyimbo gani CABADDI unaipenda kati ya nyimbo zako zote tatu?
Niseme ngoma zangu zote nazipenda, lakini inategemea na kipindi hicho niko na mood gani, kwa sababu ni ngoma za aina tofauti. Mfano ukisikiliza Nakoma ni ngoma ya kuumizwa, unamng'ang'ania mtu ambaye labda unamtaka alafu yeye bwana ndo hivyo tena ameshapata ujauzito labda na mtu mwingine, anamzalia mtu mwingine. Kwa hiyo unabaki kusema bwana mimi nakoma tu. Hiyo ni kitu ambacho kisha kunitokea. Kwa hiyo nikimiss huyo mtu basi nakuwa na vibe na ile ngoma. Ukija kwenye uje uje ni ya kubembeleza sana, unambembeleza mtoto wa watu bwana uje uje uje. Kwa hiyo inategemeana na hitaji, labda kuna mtoto unambembeleza. Alafu ukija kwenye Amaka, Amaka ni ngoma ya kuruka kidogo, Amaka Amaka hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku inategemea niko kwenye vibe gani, lakini ngoma zangu zote ni favorite song zangu.
Penzi lisiwe kitanzi nining'inie, mutima wangu mutima peke yangu siwezi, usinisusie. Nikasonona sonona, mie mlevi wa malavidavi, na penzi lako divai. Ah, acha niitwe king'ang'anizi, kwako nipo tilaidai. Ah, you are my love love, wa bolingo nangai. Ah, wasema hovyo hawatuwezi, uambie na wasabai. Na kama ningeweza hata kifo kisinge tutenganisha. Maneno hayajengi, walimwengu hawaishiwi visa. Ah, usijiniache nikatetema tetema tete, uje uje tetema tete, uje uje tetema tete, uje uje.
Miongoni mwa ngoma ambayo binafsi hata mimi naipenda ni hii inaitwa Uje, ambayo ametupigia kidogo kama vile verse ya kwanza. Tuna mengi ya kuyazungumza. Tutegemee nini baada ya hii ngoma ambayo umeitoa sasa mpya?
Kwanza kwa sababu ni mwaka mpya, nianze na video, alafu baada hapo wategemee pia nitaingia studio kwa sababu nina vibe ya ngoma, kuna idea fulani imenijia kichwani, alafu najua watu wengi huenda wanaishi hiyo idea. Kwa hiyo kama kwa sababu tunaimbia watu, kuona mimi ni ngoma ambayo huenda itawafaa wengi, naweza nikaingia studio anytime tena nikafanya hiyo kazi na naamini itawafikia watu wengi sana, kwa sababu tunaingia sehemu kubwa kuliko ambavyo tuliingia, na vile vile tunaenda sehemu ambayo itatutangaza zaidi. Kwa hiyo niseme kwa bahati mbaya sijabahatika bado, labda niseme ni hivyo, milango yangu bado haijaanza kufunguka, lakini naamini soon naweza tukapata huko mbele tunakuelekea. Kama kuna yoyote anaweza akanimanage, itakuwa poa zaidi.
Huyu ni CABADDI na mimi naachana naye, tulikuwa tukizungumza kadha kadha wa kadha kuhusiana na muziki wake, lakini anakuambia hana management na yuko na mpango wa kufanya video pengine. Mwaka mpya umeanza 2021, kuna mengi yako yameandaliwa. Kwa hiyo mengi atatuletea kutoka hapa tulipo, na tutakuja kukujuza pia kipi ambacho anakuja kukifanya, video ya ngoma gani anakuja kuiachia, atakuja kutuambia na lini inatoka, tutakuja kuipata. Mimi naitwa Ramadhani Kasim, lakini behind the camera yuko Gerard Mwamwaja, MC Kikwakwa. Mimi niseme tu asante na wakati mwema.
Waweza niona king'ang'anizi, labda sikomi wewe. Wendo ulikwaga usingizi, umeniachia vichomi. Upepo wangu wa kubarizi, maipopukoni. Imebakia simulizi, pakupapasa sioni wewe. Mungu akutunzie kichanga, ikawe heri na furaha. Wengi bado najiganga, uloniachaga majeraha, nashindwa kuyazoea maumivu, napata homa kwa wivu, penzi halinaga mabavu, nimejionea.